Haya, kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Leo niko maeneo mahali panaitwa Kibiko. Tumeamkia huko mapema asubuhi tena sana. Tulikuwa tumeingia hii site 6. Tumetoka Narok tukakuja hadi mahali panaitwa Kibiko. Tuko huko leo, tunataka kuanza ile kazi yangu ya roofing leo. Leo tunataka kuchapa tu roof simple, roof ambaye haina mambo mingi sana, roof tu ile ya box profile. Sasa ndio tunataka kuanza kuunda hiyo truss yetu leo asubuhi hadi jioni. Kesho tuanze kusimamisha hizo truss zote, ndio sasa tuanze kupiga parini. After 4 days tutakuwa tumemaliza hii kazi, ndio sasa tuingie mahali panaitwa Narok, turudi Narok tuanze project ingine, lakini kwanza tunamalizia hii. Tukishamaliza hii ndio tutaanza ingine. Ni mzuri niwaoneshe kazi yangu ndio muone mwanzo ya kuanza na tukimalizia. Huyu client alipenda kazi yangu, alifurahishwa sana na kazi yangu, na ndio maana akaniambia, "Musa the King of Roofing, kuja unifanyie roofing yangu, ndio roofing yangu isifanywe vibaya." Huyu client aliniongojea kama mwezi mzima nikimwambia nakuja nakuja, lakini tulikuwa tumeshikana sana pande ya Narok, tukapata nafasi jana, tulimalizia mahali tulikuwa, mahali panaitwa Milelo, ndio leo sasa tukakuja kuanza hii kazi yake. Mi naenda na line, ukinipanga kazi yako tunaenda na venye tumeongea hadi tumalize kwanza mahali tuko ndio tupate kukuja kwako. Kwa hivyo ukiwa na kazi unipea kazi nikufanyie kazi ya roof. Juu mimi kila wakati nawaambianga mimi sitakangi shortcut na sitakangi kufanya kazi ambayo haitakufurahisha. Na kila wakati nawaambia huwa design zote za roof huwa hazifanani. Kila nyumba na roof yake, na hii leo tutaona design yake. Hii leo ni design tu simple, mwenyewe hataki mambo mingi, anataka tu ajengewe ile mambo tu ile roof ambayo ni smart, ile ambayo ina mambo mingi. Sasa ndio tunataka kuanza setting za mbao zetu, tunataka tuanze kuunganisha hizi mbao, tunataka kuanza kutengeneza truss yetu leo. Hawa ni wajamaa wangu wanaanza kuleta mbao site ile warukishe pande ingine, ndio tuanze kazi yetu rasmi. Sisi tunafanya kazi kila mahali. Ukiwa na kazi yako ikiwa na roof, unataka kufanyiwa kazi ya kuwekewa roof kwa nyumba yako, please unitafute nikuje nikufanyie kazi, na kazi yangu ni mzuri. Ukitaka kuona kazi yangu zaidi, ingia pale kwa channel yangu ya YouTube, usearch Musa the King of Roofing. Usearch, ingia pale bado kwa TikTok, usearch Musa the King of Roofing. Utaziona kazi zangu yote hapo. Ingia pale kwa channel yangu ya FB, usearch Musa the King of Roofing, utaziona kazi zangu hapo, nimezipanga kazi zangu hapo yote. Utaiona zile roof ambao mimi nafanya. Kazi yangu hakuna shortcut. Hiyo ndio kitu nawaambia kila wakati, shortcut ndio inaharibu roofing. Ukitaka kufanyiwa shortcut, please usiniite mimi. Mimi nataka kazi ambayo ni mzuri, tunakufanyia kazi mzuri, unatununulia material yako, tunakuja sisi tunalipishana tu labor ya kufanya kazi. Tunakufanyia kazi mzuri, tunakudekoratia hiyo roof yako itokee vizuri sana. Hii ni mbele ya hii nyumba. Hii ndio main entrance ya kuingia kwa hiyo nyumba. I think hii ni nyumba ya 3 bedroom. Hii nyumba yote ni ya 3 bedroom, lakini roof ambayo tunaweka hapa ni roof tu haina mambo mingi, roof tu simple, roof ambayo ni smart, itatokea vizuri. Tukimaliza tutawachukulia video tukiwa tumeweka mbao. Tukimaliza mbao tutawachukulia tena video ikiwa tumeweka hadi mabati. Hebu wacha tuone site ingine ya hii nyumba, pande ingine ya kando, tuone hapa ni entrance, wacha tuone sasa kando ya hiyo nyumba tena. Sasa hiyo ni pande ingine kando ya hiyo nyumba. Sasa hii nyumba tunataka tufanye roofing tu simple ambayo ina mambo mingi, roof tu yenye itatokea vizuri, itachora nyumba vizuri. Na mimi kila wakati nawakumbusha, nawaambia roof inatokanga na design ambayo we mwenyewe umechora nyumba yako. Venye umechora nyumba yako chini, hivyo ndio roof itatoka. Ukichora nyumba yako design yenye unataka, hivyo ndio roof itatoka. Usiwahi sema ati roof yangu itafanana na ya mtu mwingine. Kwa nini? Labda ukuwa umetumia hiyo plan kuleta kwa nyumba yako, Ndio hiyo nyumba ipate kutoka the same na ile ingine ambayo unataka ifanane. Ukitaka nyumba ifanane, chukua plani ya hiyo nyumba ujenge naye, ndio sasa roof ikijengwa zifanane. Lakini kama roof ni tofauti, kama nyumba ni tofauti venye umejenga na ile ingine hazitafanana. Labda tuseme nataka design ya aina hii, itajengwa, tutajenga design hiyo. Ukitaka design ya aina hii tunakujengea kulingana na venye wewe mwenyewe unataka. Lakini saa hii nyumba sasa tunataka tuweke zile migongo. Hii ni roof ambayo iko na migongo na weatherboard. Ile weatherboard ambayo inawekwa fascia board tu pale juu na dirisha ya vioo peke yake. Hakuna mambo mingi, tunajenga tu simple roof ambayo haikulangi pesa mingi. Hii kulangi hiyo roof simple haikulangi pesa mingi, haina gharama mingi vile, lakini nyumba itatoka vizuri tena zaidi. Asanteni sana watu wangu, please usikose kulike, usikose ku like na usikose kucomment. Please nipee kazi kama ukiwa na kazi ya roof, usikose kunipitisha hiyo kazi. Unipee kazi nikufanyie kazi mzuri ambayo we mwenyewe utafurahia. Asante sana wazito, asante sana ukiwa mahali huko. Asante kwa kufuatilia channel yangu ya YouTube ama channel yangu ya FB ama TikTok. Asanteni sana mandugu na madada wote, nawashukuru kila wakati, nawaambia Mungu mbele. Asanteni sana.